Niaje wasee, Alberto Maisha States hapa hivi, niko kwa gari hapa hivi tena. Nataka niishie kwa ile Cedar Lake, lake haraka haraka. Ni record some footage ya hiyo lake, even though I promise ndawashow vile inakaa snow ikisha melt. Si mbali sana na home. So niko hani kwa garage hapa hivi, alafu sasa naanza kuishia pole pole. So without further ado, najua mnioni sana, acha tufungue garage kwanza tuanze. Sasa ndaanza gari kwanza, na start gari kwanza. Iko on. Recording in check. Tufungue garage mdogo mdogo, alafu tuende. Acha nikate ngoma, sitaki ngoma ikamkaa inani blast ni aje. Sijui nakaaje mbele. Oh, iko poa view. Alafu hapa hivi sasa mnaweza niona ama ni drop kidogo, low kidogo hapo hivyo. Sasa tumerudi kwa GoPro leo kiasi. Toka nje, funga garage. Nimevaa hii shati yangu favorite hii inaitwa Raiders hii. Hii shati ndio one of the most comfortable shirt I have niko nayo by the way. Lazima mwaga naivaa kila saa. Juu ni comfortable tu yani. Sijui nikwambiaje. It's very comfortable. So niekolea. So tutaishia kwa inaitwaje? Inaitwa French Regional Park. Ndio tunaenda huko hivyo saa hii. Tufike pale hivyo ni fly drone alafu tuwashow vile kunaenda basi. Sawa, without further ado, tuende. Na microphone leo mpya leo by the way, hata sijaiwasha bado, nataka kwenda kuitry out nikifika huko hivyo for the first time leo. Twende basi. So ni aje wasee mazee, Alberto hapa Maisha States. Video ingine leo nawapeleka kwa hii place inaitwaje? French Regional Park. Kutakuwa na kuona kama lake isha freeze kwa maji maji. Tuko hapo Rockford, bali iko tu kwa hii within highway. Si mbali sana by the way. So mwana kwa highway nimeingia sahi Rockford. Hii ni Rockford by the way. So lake haiko mbali sana. It's the closest lake to my house, I think, at least. Then ndio show channel to Maisha States na kuna show places of interest. Ni poa, alafu tukiongea story nyingine pia itakuwa poa hiyo, mimi naona hivyo. Juu tukianza mambo za siasa mingi tutakosana bure. Unajua wasema wanakuwa na siasa kali kabisa. Watakujua position yangu ya vitu mob inakuwaje. Mi niko na policy moja by the way of life, sikudanganyi. As a parent, now that as a parent, as a husband, muishi na my wife who was a stranger to me before, alafu sasa tunakaa naye sahi. She's my wife. I don't own her. She's a totally individual human being. Akona principles zake, morals zake, what drives her, her fears. I have nothing to do with that. Meaning ile we share a house, we share kids together. That's it. Unaona? Alafu pia watu wangu nimerealize every single kid in my life akona personality yake kivyake. So I'm not the one. Mimi, I'm a good parent na provide the basic needs they need. Food, housing, shelter, clothing. Sawa. Lakini personality, I can try and influence them the best I know how, but at the end of the day, as they become adults, na hope wakuwe responsible adults in the future. That's all. No, siwezi waambia ati, "Hey guys, you need to do this." Yani siwezi dictate ile ni micromanage their lives. Nimerealize niki micromanage tuko sana, tuna butt heads, we kind of boom boom boom, unaona? Kwa sababu personality yao iko totally different. Everybody is different. So that being said, mwaga very liberal in a way. I'm very liberal kwa watu. Sababu nataka kuunderstand kila mtu, be and let be. Unaona? Sasa kama sijui kama perspective yangu ni naweza kuwa kuna beliefs na believe. Kama ukiniambia, "Are you pro life or pro choice?" In some instances naweza kuwa pro life. In some instances kuwa pro choice. Wakumbuka hii story ni si mimi naamua, ni politics. People take a topic alafu wanaipoliticize. Alafu wanaipatia the loudest trumpet. Alafu inakaa ni kama that's the only thing that matters in life. But it's only a minority making the loudest noise. Alafu inakaa hiyo ndio the real issue. That's not it. 80, 95% of the population hata hawajali your story. So Miss Kwabi, I'm not here to tell you how to live your life. If I can influence you positively, Kevin nimesema specifically, if I can influence you positively, that's a good thing. But if I influence you negatively, oh man, that's terrible. Me, I don't even deserve to be in your life, man. You see, poor kabisa. If all your learning is from the negativity, I apologize in advance.
Sikwambii ufanye hivyo. I want you to be positive, uishi life yako poa, hata better than mimi, better than me, by the way. But you don't, I don't have to influence you. Nasema tu ile just in case I'm influencing you, acha ni kuinfluence in a positive way. So park ndio hii hapa hivi. Inaitwa Clifton, ama nimesema nini? Clifton E French Regional Park, Three River Park District. Three River ni ile ina constitute Three River, Mississippi, Minnesota na Crow River, I think. I'm just guessing, but maybe there's three rivers. So hiyo ina compose hivyo. Na kuna karao hapa hivi, ndio ama karao wa park. Karao moja ni wa park, hiyo karao ya green, alafu ingine ni wa city. So they work wana share ma donuts sahi. They just sharing donuts. So nimeingia kwa park hivi, by the way. So kuna sign imeandikwa hapo visitor center, recreation, boat, field, whatever. So many things na happen. So in summer kutakuwa na a park ranger hapa hivi kwa hii gate. Hii ndio gate hapa hivi. Unaona as we speak sasa hii ndio gate. Tukiingia hapa hivi. Najua naongea juu ya park lakini kuna ongea story nyingine. So now kuna stop sign hapa. Cheki hapo bas. Stop sign. Then tuendelee. Unaona? Hapa na stop. Kutakuwa na park ranger hapa na kuuliza. Suppose una bring boat, nakuuliza, do you have a license for your boat? What are you intending to do with the boat? Story kaa hizo sasa. Naona iko woods, hii ni woods, yani deep down in the woods. Juu hii ni regional park, wana preserve ile original, ile originality, how it looked like. Kuna trail on the left side kama unaona, kuna mtu anatembea hapa hivi na stroller ya mtoi. You can walk, by the way. Kila city iko na a trail ya kutembea. Kwa sababu exercise ni muhimu sana. Umeona? Exercise ni muhimu sana. Kama naweza sema juu exercise, something nimelearn about exercise ni hivi. If you stay without oxygen for 1 minute, you're dead. Unaona, hiyo ni minute. Aya, you can live without water for hours, alafu utakufa. You can live without food for days, alafu utakufa. But you can live without exercise for years. Sikia vile inaanza hivyo, inaanza na oxygen ni kama nataka kumbuka hii kitu nilika mahali. Oxygen ni kama minutes. Unaona? Food ni hours. Sasa food ni, I mean, oh, sorry, nimeanza nini? Oxygen ni minutes, seconds. Oxygen ni seconds. Alafu man, kuchanganyikiwa. Hii ni parking area sasa, hii ni parking area. Naweza ingia ni washow, by the way. Acha niingie hapa hivi. Suppose unataka playground kwa watoto. Do you know what you do? Kuna kwa na basi hapa hivi by the way during nini? During summer. Basi shuttle. So unaweza park hapa hivi, it will bring you all the way. So hii ni parking lot. Na vinakaa. Hii ni parking lot, by the way. So basi zunguka pale hivyo. Kuna hizi ma public toilets, so itanga porta potty. A party, you do go porta potty. Umeona sasa hii? Alafu ni kama hapa hivi, kama tuseme ni kama hapa hivi straight. Na show to park, by the way, ile si iko ba, alafu tuongee story nyingine baadaye. Sona, closed for season, wamesema hivyo. Mbona vile imeandikwa? Kai mnaweza soma hii kitu imeandikwaje? Imeandikwa closed for the season play area. Naweza soma haraka haraka. One person on the ride or a slide at a time. Slide down fast, no climbing up the slide, no pushing, shoving, no tagging, no skateboard, inline skate, bikes, shoe recommended, no tobacco products. Play area are designed to challenge physical and cognitive development. Children should not be assisted to should be assisted to areas or levels beyond their ability. By Park District Ordinance, children 10 or younger are required to be supervised by a responsible adult. Improper play may result in injury. Sasa, hii ni play area kwa park. So hapa tuko halfway kwa park, by the way. Sawa, tuendelee. Na back up kidogo. Nataka kupiga tu katua kadogo ka small tour hivi. Na cheat by then na camera hapa hivi. Unaona? By the way, van iko kwa nini? Van iko kwa shop kidogo. Nimepeleka ifanywe maintenance. Nilisahau ilikuwa ni drive 3000 miles, imefanywa oil change, alafu na repair zingine hivi. Can cost no more, but what do you do? Unaona? Sometimes you just keep spending money. So van iko kwa shop sahi. Sina van sahi. So nimerudi back to Q7 full time. Nimekuwa kwa shop for 2 days sahi. Imenikatia ni aje? Tujaanza job poa sana, kuna job inaendelea lakini sitaki kudo hiyo job. Ni ile job ya pond. Ilinibo last time, truck ilitip over juu ya job ya pond, so niko na feelings about your story. But anyway, tuendelee. So park ndio hii hapa hivi. Sawa. Homa kidogo. Oh, sikunywa dawa yangu ya allergy. So kuna visitor center, play area, boat launch, Shady Ridge Reserve Center, beach and picnic. Sasa tuendelee. Na chini bado. Hii ni hiyo park, by the way. Ile park tulikam kuangalia lake kama freeze. Now I'll bring to a brief tour if you don't mind.
Sasa kuna stop sign nyingine tena. Kuna shuttle bus. Shuttle bus inaanzianga hapa hivi, unapanda hapa hivi, unapark gari hapa hivi if you don't want to work in summer, only in summer. Shuttle ndawashow hiyo shuttle, ndakama hapa summer by the way. Nimekam tu kuwashow juu hapa ni karibu na home. Sina make sense. Just taking a little itty bitty tour ya leo. Sasa so nateremka hivi chini mdogo mdogo, bado kuna hiyo trail on the side, iko this side. Actually sasa kuna both sides. Kuna hii hapa hivi ile regional trail, alafu hii tu ni ile walkway ya kwenda down, just in case you don't wanna take a ride. Unapark gari unatembea. Ni muhimu kutembea by the way America, juu we are very spoiled. Si kula chakula mbaya, alafu hatupigi exercise, tuna drive gari kila mahali. Naona tuko very middle class, very spoiled. Umeona sasa? Hata mimi ni middle class. Usiseme mimi ni mdosi, sijafika hiyo level bado. Mimi ni middle class. Maybe naweza kuwa upper middle class, I don't know, but I'm still middle class. So tutateremka chini mpaka matulikam na drone ile iko usiku ile. Nimwacha nipitie hapa hivi juu kuna mahali naenda, lakini mwana since the daytime ndio hii tunakaribia by the way. So na vile ni woods hapa hivi, wana try ku preserve ile the original, yani original environment the way exactly it's supposed to be. Kuna leaves zimedry chini, kuna miti, angalia place iko open sahi. Unaona sasa, ilikuwa hapa hivi, nakumbuka ilikuwa hapa hivi last time siku ya winter. Snow imemelt kidogo sahi. Sahi ni boat launch sahi. Na sasa natembea mdogo mdogo hapa hivi bila wasiwasi. So labda nda fly drone, sijui how windy it is, siwezi enda mbali sana, but naweza washow haraka haraka quick tour. Sawa sawa, sawa sawa. Sawa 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 sawa. So niko hapa hivi, kumbuka ile place niko na fly drone, ndio hii place basi. Snow imemelt yote kabisa. Kuna another whatever place huko hivyo, wasa kwa deck hivi unaangalia. Unaona people on deck. Haijakuwa active bado. I think wanafungua mid next month hivi, something summer. It has to be warm enough kukuwa nje the whole day. Boat rental na restroom. Kuna boat rental siko najua. Na kama rent boat hapa hivi to explore lake. Ah, lisa kujua nini yangu ya allergies, man. Naniumiza leo ni aje? Naweza park wapi hapa? Chini park mwisho kabisa. Sasa tume arrive. Tumefika. Sasa why? Hope sijakuwa na homa tena. Nimetoka nje kwa ya kunywa maji. Sasa place ndio hii hapa hivi. So ndio hiyo park ndio hii. Zime gari. Alishazimika already. Ndio zime tu. So ndio hivyo maze, park iko hapa si mbali sana. So ukiangalia in total ni kama 10 minutes drive. 10 minutes drive. Sijui how windy it is right now, but kama si too windy naweza fly drone ni washo haraka haraka, sijui kama natoboa. Acha tujaribu by the way. Niende mbali kwa bench nikaa alafu to fly drone. Sikia baridi sana, labda tutamalizia hapa. Basi nashukuru sana by the way. Thank you for watching. Nimebring tour kwa hii park. Last time nilimiss hii section ku drive from home. Si mbali sana, this is the closest park. Alafu hii lake ni bigi, sijui za washawaji yani. Cedar Lake. Kuna mapoint mingi za kuingia. Angalia kama kuna map hapa hivi. Naweza washow. Hata kwa nini kuna map. So niko hapa hivi. Which camera itaona poa? Ya nyuma ama hata sijui. So lake yenyewe ndio hii hapa hivi. Ni bigi kiasi. Ama nianzie wapi? Mimi niko the northern side. Angalia. Ah, naweza ona wapi? Kama mnaona nyuma sijui, hopefully mnaona. Lake yenyewe, so mimi niko hapa the northern side. Inaitwa Mission Farm. So nikienda south, nikifly drone kwenda south, Medicine, oh hii ni Medicine. Nikasema Cedar Lake. Oh my goodness, what's wrong with me? Ndio Medicine Lake. Haki ya nani? Nimekuwa nikisema wrong all the time. Oh boy, oh boy, oh boy, oh boy, oh boy. I have to change all the names, man. Si Cedar Lake. Cedar Lake iko mbali. Ni Medicine Lake. Haki ya nani, haki ya nani. Mimi ni mbaya mimi. Eagle Lake, nimesahau jina kabisa. Nimekuwa nikisema Cedar Lake all the time. Cedar Lake iko mbali, iko south kidogo. So hii ni Medicine Lake, by the way. Medicine Lake. Na change jina zote. I'm so sorry, man. Nimwa misinformation. Unaona, fake news. So imeenda south. Hapa niko north kabisa. Hapa ni the northern shore. So ukifly drone kuenda hivi na kuenda south. But iko a little bit windy. Labda tutaido next time though. Sijui kama namaliza saa hii. Sasa hiyo ndio tour leo basi, unaona. Sijui kamera zinakaaje, tuangalie. Nimevaa tu shati ya kawaida. Kuna microphone mpya nimebuy hapa hivi inaitwa DJI pia. Ndio hii hapa hivi, ka small sana hii.
Hii nataka kuiattach kwa hiyo Osmo, itakuwa poa hivyo. Itakuwa poa, yani hii ni poa kuliko hii. Though iko na limitation, but naambia differences. Angalia nishaangusha already. Nimebuy mbili. Unaona? Buy mbili. Nilipewa discount fulani ya Amazon juu nilikuwa na buy vitu, nikaona, what do I use this money for? But even mu buy vitu ile ni kama free. Ile because I bought something ilibaki kitu ya business. Ni kama unapewa expenses ile ukibuy kitu fulani kama tuseme ni $500 wanakupatia discount ya $50. Sasa kaona, what can I do with $50? Nikaona, si ati ni do cash, ni ile credit towards your next purchase. Sawa. Nikaorder book moja, alafu nikaorder na hii, nikaongeza na hii, nika use up hiyo money. Juu inapotea, ni kama ile discount ya for a while, unaona? Sawa, si. Tabonga baadaye, acha nitry kwenda nje kadi za record, kadi possible, kasi possible, we will do it next time. Sasa, see you on the next video. Peace. I'm out. Na record kila kitu. Sasa kuna GoPro hapo, kuna hii. So tuende nje basi. Poa poa.